Yeah, natumai uko poa kabisa. Hii hapa ni Binti Kigoma, mimi ni Shams Dadi, boy from hometown, southern part of Tanzania. Kama nilivyokuambia bwanangu, nipo kambi huku nje kidogo ya Dar es Salaam. Tupo na miongoni mwa washiriki ambao wameweza kushiriki katika Snake Boy season 1, season 2 pia, na huyu dada ndiye ambaye aliweza kuipelekea Himaya Nzoia kuweza kuwa na laana. Yaani ukiangalia ndani kulikuwa kuna usiku tu mpaka mwisho wa siku tunaona jinsi ilivyoweza kuwa. Abigail, inakuwaje?
Fresh.
Naona uko poa.
Niko poa kabisa.
Experience ipoje tangu umeweza kufika mpaka leo hii?
Naweza nikasema ni kubwa. Kulingana na viongozi wangu, director wangu, mabosi wangu walivyo ni treat, na ndio maana experience imekuwa ni kubwa zaidi kwa sasa hivi.
Kwa upande wa Snake Boy season 1 mpaka season 2 visa vimekuwa ni vya kuvutia sana by the way.
Ndio.
Tunaona mpaka kuna muda ukaja ukafanya Himaya Nzoia kuweza kuwa na laana juu yako.
Ndio.
Kwako wewe ile yani ilikutachi vipi kuwa kama miongoni mwa watu ambao wamefanya Himaya Nzoia kuweza kuwa na usiku tu?
Ni kweli naweza nikasema labda kulingana na jinsi sijajua kiupande wa mwandishi aliona kitu gani kwangu, ndio maana akaweka kwenye hiyo sekta kwamba mimi naweza nikafiti.
Okay. Lakini pia tunaona kwamba ubunifu ambao umeweza kutumika katika upande wa Snake Boy season 1, lakini pia na season 2 kuna baadhi ya watu ambao tuliweza kuwaona wakawa wameweza kumezwa na wengine walikuwa hawajapia kwa upande wa Snake Boy season 2. Kipi ambacho alikuwa amekiona director kwako mpaka kuweza kuendelea kukubakisha?
Mimi naweza nikasema nidhamu. Na kitu kingine naweza nikasema labda kitu alichokiona ndani mwangu. Sasa sijajua ni kitu gani alichokiweza kukiona mpaka kuniita season ya pili.
Okay. So kwa upande wa connection ilikuwa vipi mpaka kuweza kuona katika hii project ya season, yani Snake Boy zote, na baada ya hapo tukaja kuiona Mistake. I don't know kama kwenye Mistake ulikuwepo, nilijaribu kuifuatilia. Kama ulikuwepo labda unaweza ukanikumbusha ulikuwepo katika episode ya ngapi?
Hapana, kwenye Mistake sikuwepo kwa sababu nilisafiri kidogo. Ehe, kwa hiyo pindi ambapo project ilipoanza mimi sikuwepo. Kwa ndio maana nilikosa. Nimekuja kurudi Mistake inaelekea mwisho. Kwa hiyo nikasema acha kwanza wamalize.
Acha wamalize.
Ehe, next project nitakuwepo na ni kweli.
So
Snake Boy season 2 nipo.
So upande wa season 1 connection ilikuwa vipi kuweza kukutana na kina Kakoso, Vevo Gang mpaka wewe kuweza kuplay part?
Ilikuwa ni kipengele. Unajua kutafuta connection bwana ni ngumu. Na ukiipata haipaswi kuiachia. Kuonana na Clam Gang au na Clam Vevo. Kwanza nilimDM kabla hata nani, hata namba zile hajaweka kwenye bio yake Clam.
Ya, kumbe ulimDM Clam moja kwa moja.
Nilimdm akanijibu. Ehe, moja kwa moja. Mimi mwanzo nilikuwa naishi Zanzibar kabla sijaja huku. NilimDM na akani, ingawaje ndio hivyo msanii kujibu ni ngumu. Sikukata tamaa. NilimDM hivyo, kaka vipi, unaendeleaje, nani, kazi nzuri si hivi. Message yani karibia sijui wiki nzima ananikaushia.
Alikuwa anaziona scene.
Lakini Alikuwa anaona lakini ndio hivyo ajibu.
Hajibu.
Nikaja nikajibiwa message moja akaniambia tuma namba. Nikatuma namba, hakunijibu tena.
Na wala hakukupigia kwa siku hiyo.
Sikukata tamaa. Hakunipigia wala hakunitafuta.
Okay.
Sikukata tamaa. Bado nikawa naendelea kuingia kwenye akaunti yake na bahati nzuri nikaona ile namba ya Kakoso sasa kaiweka pale kwenye bio yake. Nikaichukua, nikamtafuta, nikampigia kabisa director. Akapokea. Nikamweleza mimi naitwa fulani na kipaji hivyo, akasemaje sawa, haina shida. Nitakuunga kwenye group ambalo la Clam Fans ambao watu wote watakuwepo kule kwa sababu tuna project mpya ambayo tunaenda kuianza. Akanielekeza kwamba kuna best friend, kwa hiyo ukihitajika tutakwambia. Ehe, kwa hiyo akaniunga moja kwa moja. Baada ya kuniunga akanipigia simu. Baada ya kunipigia simu kuna siku akaniambiaje, unahitajika kwa ajili ya kushuti best friend.
Best friend uliapia?
Ehe.
Umeona ulikuwa kama mwalimu
Hapana, itakiwa nicheze kama askari. Lakini nilikuwa nimechelewa kidogo, akacheza mtu mwingine. Kwa hiyo nikapelekwa kwa mzazi.
Ilikutachi kiasi gani?
Kiukweli iliniumiza.
Ila nafasi ya uzazi ulifurahia au ulisema kwamba nili deserve mimi kuweza kuwa askari?
Yaani ningecheza kama askari na mimi ni kwangu mimi, kwa upande wangu mimi mwenyewe ningefanya vizuri. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ameshawekwa mtu mwingine, kulikuwa hamna namna. Kwa hiyo ilibidi nikae kama mzazi nikubali. Lakini akasemaje, kwa kuwa hii umeicheza hivi, ingawaje sio madhumuni, kuna project nyingine tutakayoifanya utapita zaidi. Kwa hiyo baada ya Snake Boy kuanza, ni kweli hawakuniacha.
Ukawa moja kwa moja umeenda nao.
Ukawa umeweza kuitendea haki nafasi yako.
Ndio.
So kwa nini uliweza kumDM Clam? Kitu gani ambacho ulikuwa umeangalia kwake? Kwa sababu kuna content creator wengi hapa TZ.
Ni kweli.
Kuna kina Steve, kuna kina Mweusi, kuna kina, yani tunaweza kusema wengi, hata wasanii wengine wa Bongo Movie, akina Riyama, akina Shamsa Ford, akina Gabo, akina Ray na wengineo.
Kiukweli nilikuwa napenda kufanya naye kazi. Yaani kabla hata ya hapo, baada ya kutoka Zanzibar kuja huko, connection ambayo niliyoipata kwa Mkojani. Kwa hiyo lakini bado yani ilikuwa bado hainimpi. Na natamani kufanya kazi na huyu.
Mkojani ushawahi kufanya naye kazi?
Ya, nimewahi kufanya naye kazi. Nimewahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo baada ya kutoka kule na mtu akikwambia kwamba sawa kazi nyingine tukatafuta hivyo, lakini ilikuwa bado natamani kufanya kazi na huyu pia na Clam. Ya. Kwa baada ya kuipata nafasi nikasema asante.
Asante Mungu, ukashukuru.
Nikashukuru sana. Kwa sababu ilikuwa ninatamani na ilikuwa ni ndoto yangu kufanya naye kazi.
So the first time unatuma hiyo message yako kule DM na kucheck wewe ni mtoto wa kike. Ukiangalia mtu msanii sasa na wasanii wa kiume wanapokuwa wanaona mwanamke anakuwa wana DM sana. Naweza nikasema kwamba DM zinakuwa nyingi sana kwa watoto wa kike. Si unajua vile kusema kujirahisisha, mtu mwingine sasa anaweza kudhani kwamba huyu bwana anahitaji kazi au huyu anahitaji tu labda awe na mimi na vitu kama hivyo. Wewe haukuzani kwa hivyo vitu, haukufikiria?
Yaani kitu ambacho nilikuwa sina wazo ni hilo jambo. Ingawaje changamoto zinakuwepo, lakini sikufikiria.
Okay.
Sikufikiria, yani sikufikiria kabisa. Ni yani nilichokuwa yani nilikuwa naingia mzima mzima. Ehe. Ndio kitu ambacho naona kwamba kitakachokuwa na kiwe, lakini kama akija kwa jambo hili, hapana, sitakubali. Kwa sababu nikitaka kufanya hivyo basi sanaa yangu itaishia hapo.
Utakubali. Mistake ulisema ilikupita.
Ndio.
Ilikupita. Labda wakati nakupita mistake uli expect kwamba nitakuja kurejea tena katika project nyingine?
Matumaini nilikuwa nayo. Lakini ingawaje ilikuwa sio kwa asilimia zote.
Uliona kama mimi naachwa hapa?
Eh?
Uliona kama mimi naachwa kwa sababu niliambia hapo nimesafiri.
Kwamba nimesafiri na wasiliana director, lakini nilikuwa na sio asilimia zote.
Ndio.
Ehe, sio asilimia zote. Lakini ya Bwana Mungu sio Asumani.
Ah, the end of the day.
Nikaona simu imeita.
So wakati simu inaita ukashtuka kidogo ukasema oh yes.
Ya, nilishtuka kwa sababu wenzangu walikuwa washatangulia tayari kuja. Sasa ai, kumbe na mimi bado wananifikiria, nikasema sawa.
Okay, fine. Unajua nimejaribu kuongea na watu previous wakawa wanasema kwamba kufanya walitangu wameweza kufanya kazi na Clam, umaarufu wao ama mafanikio yao yameweza kuduplicate, yani yamekuwa mara 10 zaidi zaidi jinsi walivyokuwa wanafikiria au zaidi jinsi walivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwako wewe sasa hivi Abigail, experience ipoje katika kuweza kupata haya mafanikio ama kutambulika na watu?
Ndio. Yaani mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Hivi juzi tu nilienda nyumbani, lakini yale mapokeo ya watu wanasema hey, mimi nachukulia poa huku, kumbe kuna watu ambao wanachukulia kwa ukubwa.
Ndio.
Yaani kiukweli imekuwa ni kitu ambacho ni kikubwa, sio kwa kusema mafanikio tu. Yaani na hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu. Kwa sababu haikuwa hivyo, kwa sasa hivi imekuwa hivyo. Kwa nini simshukuru? Achana hata mafanikio, hata kama kwamba eti nimepata heba hivi ni kiasi fulani, hapana. Yaani hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu kwa kuweza kunisupport na watu baadhi hata robo tatu au nusu robo ya hao watu wameweza kunifahamu.
Wameweza kukujua kupitia hii tunasema nini season hizi ambazo umeweza kuzi play parts.
Ndio.
Kuna watu wanasema kwamba Mistake ilikuja kama nanili, yani ilikuja lakini ilikuwa kama haikwenda viral sana compare na hii Snake Boy season 1 season 2. Baada ya kuona hivyo management wakaamua sasa wailete Snake Boy season 2 kwa bahati mbaya. Kwa kweli hili swala unaweza kusema kama ni la kweli kwa namna wewe ni miongoni mwa member ambao wanatoka katika Vevo Gang?
Mimi naweza nikasema sio kweli.
Yes.
Unajua mapokeo ya Snake Boy ya mwanzo yalikuwa ni makubwa. Na mtu anachotamani kukiona, afu akija kuona kitu kingine tofauti lazima itamchallenge kidogo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Snake Boy nani Mistake sio kwamba haijaenda, imeenda. Lakini kwa watu tu walitegemea kwamba labda kitakuja labda kingine cha nyoka au kitakuja kitu gani, lakini ikawa ni story ambayo ni ya kawaida. Ndio maana imekuwa kidogo tofauti.
Ndio maana imekuwa tofauti. Naweza nikasema kuna comedians wengi sana ambao wanafanya vizuri kupitia digital platform. Utofauti unaona vipi na kwa Clam? Kwa nini Clam anakuwa anaongeleka sana katika midomo ya watazamaji kwa sasa hivi kwa kipindi hiki?
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Kingine
Yaani bila shaka maandishi mwenyewe unaona. Namba zinajieleza YouTube.
Lakini Kuna namba zinajieleza.
Namba zinajieleza.
Kuna watu wanasema kwamba bwana, kwa Clam sasa hivi anatoa zile za mwendelezo ndefu ndefu, toi fupi fupi kama let's say akina Steve, akina nani pia kuna kina Ndalo na comedians wengine na vitu kama hivyo.
Naweza nikasema labda kwa Clam kaamua kubadilika. Kwa kuwa mwanzo alikuwa hivi, alikuwa kwenye comedian, kaamua sasa simame hivi. Kwa sababu huenda labda mwanzo kabla hajaenda kwenye comedian alitamani kwamba nije nifanye serious movie niwe labda kwa mfano Kanumba nisimame kama alivyokuwa anafanya kakaangu hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona sasa kashapata gap huko, kaona sasa hamia kwenye ndoto zake.
Okay. Miongoni mwa watu ambao nilikuwa nao jana napiga nao story, akasema kwamba mimi na wish hata nisipolipwa na hela lakini niwe tunafanya kazi na Clam. Wewe pia unaunga hilo swala?
Ni kweli kama nilivyosema mwanzo, hata kupata ile opportunity ya kuja hapa ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Okay.
Na sehemu anakuambia usiangalie kwanza hela, angalia, tafuta nafasi. Tafuta kitu chako uweze kikibostiwa na mtu. Kwa hiyo mafanikio mwenyewe yanakuja. Yanakuja mwenyewe. Haijielezi, yani yanakuja.
Yeah. Unatumia mitandao ya kijamii, let's say Instagram.
Yeah. Ndio.
Before uje hapa, Instagram yako almost ilikuwa kama makadirio ilikuwa kama na followers wangapi, na followers wangapi wameweza kuongezeka baada ya wewe kuweza kuparticipate season ya Snake Boy?
Nilikuwa nao wachache. Ilikuwa kama mia ngapi?
Wachache.
Kama 500 hivi.
500. Ah, baada ya hapa sasa hivi
Followers. Sasa hivi 4,000, elfu ngapi? Wanazidi, namba zinaongezeka Mhm.
namba zinaongezeka. Kwa hiyo ukiamka asubuhi kuchungulia mzigo watu wanaongezeka.
99 plus.
Unakwenda unaitafuta laki hivi tuseme.
Ni kweli.
Okay. Most of the people wanatamani sasa kujua kwamba Abigail umeweza kutuambia kwamba unatokea Zanzibar. Zanzibar ni nyumbani ama Zanzibar ni ulienda tu kwa sababu labda kuna kazi za hapa na pale?
Hapana, sio nyumbani, ilikuwa ni masuala ya kikazi.
Masuala ya kikazi. Ilikuwa tu ni kazi zingine lakini sanaa ilikuwa kwenye damu.
Sanaa ilikuwa kwenye damu na sanaa nimeanzia Zanzibar.
Sanaa Zanzibar. Hivi Zanzibar kuna wasanii? Maana kuna watu wanananga kusema kwamba Zanzibar hakuna userious wowote katika masuala ya sanaa.
Userious ni mdogo kwa sababu kule masoko hayapo. Masoko mengi yapo huku.
Haya. Yapo huku, I mean TZ.
Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa katika hiyo kama miaka gani hivi, miaka mingapi imepita?
Yaani kwa kuanza sanaa ilikuwa ni 2019.
Upande wakati yes, kama miaka 5 nyuma hivi.
Ndio.
Baada ya hapo tukakuja kukutana na Kakoso, si ndio?
Na Kakoso ndio.
Ilikuwa ni mwaka jana au
Ilikuwa ni mwaka jana.
mwaka jana. Na ndo kazi ya kwanza kuifanya.
Ilikuwa mwaka jana kama mwezi kama wa 4, wa 4, wa 3, wa 4, wa 5 nafikiri. Mwaka jana.
Labda kwa turudi nyumbani. Wazazi labda nao pia wanaiongelea vipi ya hii kazi yako ya sanaa ambayo umeweza kuichagua, kwa sababu wazazi wengi sometimes wanaamini kwamba sanaa ni uhuni, lakini kwa nyinyi watoto wa kike wanaziangalia zile challenge ambazo wanapitia sometimes wanawake hususan katika masuala haya ya sanaa, aidha ya usanii, wa maigizo ama uimbaji na vitu kama hivyo, kwamba bana labda utoe eleza rushwa ile ya kimwili ili uweze kusucceed. Unawaaminisha vipi wazazi wako mpaka wameweza sasa kukuruhusu kwa mikono miwili?
Kwanza mamangu mimi ananisupport.
Yeah.
Mpaka hapa ananisupport. Anasema pambana mwanangu, pambana. Nafikiri najua utafikia malengo. Kwa hiyo hicho kwangu sio shida kwa mzazi kusema kwamba aende tofauti na mimi. Kwa sababu ni kitu ambacho ninachokipenda na mimi nasimamia msimamo yangu.
Labda alikuwa aamini kwa kitu kingine kwamba unaweza kutoboa kwa kitu kingine za education.
Yaani kama kusoma nimesoma nikamaliza. Hapo sasa hivi hajashindwa ku appreciate ninachokifanya.
Mwanzo kabla haujafikia huku sasa. Alikuwa aamini kwamba mwanangu utatoboa kwenye kusoma.
Aliamini hilo, lakini kitu kingine, unajua mimi sanaa nimeanza toka mdogo. Kwa sababu gani? Nilikuwa nasherehesha kwenye mashule, harusi, ile kucheza, kutoa sijui nani maneno kule mbele.
As MC.
Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo vitu kwa watu nilikuwa nishazoea sana kuna. Na mama mwenyewe akasema, "Hey, yani wewe hauonagi hata aibu." Sasa kila kitu nahisi bado ilikuwa bado kinaishi kwamba kumbe na mimi na kitu baada, yani kawa napenda sana sanaa.
Labda unajisikiaje the way kwamba Snake Boy imepata mashabiki wengi sana ndani ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, wa Kongo, huko umefika huko Mozambiki, Msumbiji, Kenya, Rwanda. Na sasa tukiangalia katika numbers kwa watazamaji ambao wanatazama wengi sio kutokea TZ, yes, ni watu wa nje huko wa Kenya na mataifa mengine.
Tanzania.
Kwako wewe unahisi fahari kwa namna gani kwa kuweza kutazamwa na mataifa kutokea nje ya Tanzania?
Najisikia furaha, ni faraja sana kwangu kwa sababu Ingawaje nusu ya hapa Tanzania wananiona, afu robo tatu ya watu nje wananitizama. Kwa hiyo mimi nachukulia ni kitu ambacho ni kikubwa kwanza mimi mwenyewe najithamini.
Amazing.
Yeah. Ni kitu ambacho ni amazing.
Clam unazungumzia ni mtu wa namna gani?
Clam ni mtu ambaye kwanza haringi, hajisikii. Yaani mtu ambaye yupo peace na kila mtu.
Hiyo nani unaongea kweli au kwa sababu upo hapa?
Hapana, naongea kitu ambacho ni kweli kabisa. Yaani kitu ambacho nilichokiamini siku hiyo baada ya kujibu DM yangu nikasemaje, kweli kaka yuko tofauti.
Yuko tofauti.
Na baada ya kuja kuonana naye nikasema mkaka aishi maisha marefu.
Ndio kwa asante Mungu. Okay, kwa kumalizia, hivi tunaweza tukasema kwamba kwenye mahusiano yako aidha umeolewa au una mtu?
Hapana, nipo single.
Upo single. Kwa sasa hivi kwanza mapenzi yale yakupishe kwanza, wewe unadili na kazi.
Niko busy vibaya mno na kazi.
Kwa hiyo hata ikitokea let's say mtu amekuja hapa bwana, sijui nataka nikuchumbie sijui nini, nitamwambia bwana let's say stop.
Hapana, kwa sababu najua yatanipoteza kidogo.
Itakupotezea muda. Hata ikitokea kama let's say mtu anataka kukuoa lakini anataka kusupport kwa hicho ambacho unachokifanya. Au itafika time kwanza.
Itafikia. Kwa kama mtu akipatikana ambaye anakipenda kitu changu ninachokifanya anaweza kunisupport, sawa.
Kwa baadaye ukifikia, kwa kumalizia, ukifikia kwa baadaye let's say time ya kuolewa, huoni kama labda itakuwa inakupunguzia ile value yako kuweza kufanyaje kazi?
Kila kitu inakuwaga ni nia kwamba mtu na muda, ikishafika muda wa kuolewa, yani ufanye fanyavyo, utaolewa.
Automatically itakuja. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Mimi nataka uweze kuzungumza machache na mashabiki wako, wanakupataje katika mitandao yako ya kijamii, let's say wanataka kufuatilia kule Instagram, lakini pia TikTok na kwingineko.
Bwana, mtanipata kwa majina ya Abigail, TikTok, Instagram, mitandao yote ya kijamii, Facebook kwa jina la Abigail.
Yeah. Abigail, mtu ambaye alileta laana pale katika himaya.
Ndio.
Ciao, bye bye.
Nawapenda.
Ah, kumbe ndio picha time eh? Picha time.